Hujambo mtazamaji, ni kukaribisha kwenye kipindi chetu tena kwa mara nyingine kuhusu ujenzi wa miundombinu ya reli pamoja na usafirishaji wa abiria na mizigo. Kama utakumbuka mtazamaji, kipindi kilichopita tuliangalia kasi ya upangaji wa mataluma ya zege juu ya tuta la reli ambayo yameanza kupangwa kwa ajili ya kutandikwa reli, upangaji ambao umeanzia katika kambi ya Soga Kibaha mkoani Pwani ambayo ipo umbali wa kilomita zaidi ya 50 kutoka kilomita 0 jijini Dar es Salaam. Msimulizi wako ni mimi Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuwe pamoja kuanzia mwanzo huu hadi hapo tamati.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, leo pamoja na mambo mengine tutakwenda kuangalia ujio wa meli ya MV Finest kutoka nchini Japan ambayo mnamo Septemba 6 mwaka huu ilitia nanga katika bandari kuu ya Dar es Salaam ikiwa na shehena ya reli zaidi ya tani 7,000. Mtazamaji, meli hii ya MV Finest kutoka nchini Japan iliyobeba shehena ya reli zipatazo tani 7,250 kati ya 86,000 ambazo zinatarajiwa kuwasili nchini kwa ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora imewasili nchini na kutia nanga katika bandari kuu ya Dar es Salaam. Reli hizo zina urefu wa mita 24. Kwa idadi hiyo ya tani 7,250 zina uwezo wa kutandikwa kwenye tuta lenye urefu wa kilomita 60 kama inavyoelezwa na meneja mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, Injinia Maizo Mgezi.
Hapa tuna tani 7240 ambazo zinatosha kujenga kilomita 60. Kwa hiyo ina maana hii ni bachi ya kwanza na hii ni kama asilimia 20 ya reli zitakazotumika kati ya Dar es Salaam mpaka Makutupora. Jumla ni tani 86,000 tunategemea kuziingiza. Kwa hiyo leo tumeingiza tani ngapi? Tani 7,200. Ni kama asilimia 9 hivi. Hizi reli tunazoziingiza leo zina urefu wa mita 24. Tutakuwa na pisi kama 6,200. Tunategemea tufanye zoezi kwa muda wa siku 7 na tunazishusha hapa tukizipeleka kwenye kambi yetu ambayo kubwa kabisa upande huu wa Dar es Salaam Morogoro ambayo inaitwa Soga. Pale ndio zitasukwa pamoja na mataluma ili ziweze kutandikwa.
Zoezi hilo la upakuaji, mtazamaji, linatajwa kuwa litachukua siku 7 kuanzia Septemba 6 mwaka huu. Lakini je, kwa upande mwingine, meli yenye shehena ya mzigo wa reli kama hizo itaingia lini nchini kutoka Japan? Injinia Maizo Mgezi anaeleza kwa kina.
Tumeshapokea sasa fungu la kwanza hili ambalo tumesema ni tani 7,250. Imeingia leo tarehe 6 Septemba na tunategemea kupokea bachi nyingine ya pili mwezi Oktoba. Kwa hiyo Watanzania sasa wajue kwamba ile kazi ya kutandika reli ndio inapamba moto, kwa sababu ukishajenga tuta, madaraja na mifereji, kitu cha mwisho kabisa ni kusuka hizi reli na mataluma yake. Na reli ndio zimefika, kwa hiyo kazi ya kusuka inaanza ndani ya wiki 2 zijazo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa shirika la reli nchini TRC, Focus Makoye Sahani, amesema ujio wa reli hizo ni fursa kwa usafirishaji ndani ya shirika hilo.
Kwanza kabisa kwenye ujenzi huu wa reli ya kisasa standard gauge, sisi kama shirika la reli TRC ni fursa yetu kwa sababu sisi ni wasafirishaji. Kwa hiyo tunapata fursa ya kusafirisha mizigo ya huyu contractor, yani ambaye anakuwa tena mteja wetu ambaye anatujengea reli. Kwa mfano kama sasa hivi tumepokea meli hii ambayo ina reli takriban zaidi ya 7,000, ambayo sisi wenyewe kama reli tumeshaweka mabewa yetu na nafikiri tumeshaanza kupakia. Huu mzigo huu tutaupeleka sehemu moja inaitwa Soga ambako ndio kuna sehemu kubwa ya kufanya matengenezo ya kuunganisha hizo reli. Kwa hiyo Watanzania tunawaambia sio reli tu, humu bandarini sasa hivi tunabeba mizigo mingi na nafikiri mpaka sasa hivi tunapeleka mpaka Kampala, tunapeleka Burundi na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na mawazo ya kwamba reli haifanyi kazi, tunakuja katika sura mpya ya kufanya kazi na kufanya kibiashara ili kusudi tuwe na mchango katika uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo tunawaambia kwamba reli iko hai na mizigo inatembea, na bahati nzuri tunaishukuru serikali kwa kutununulia vichwa vingine 11 ambavyo sasa hivi hata mzigo haukai.
Mtazamaji, baadhi ya watendaji wakiwemo wakuu wa idara kutoka TRC wakazungumzia kuhusu kuwasili kwa meli hiyo.
Kwa ujio wa reli hizi kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa, niseme na niwaambie Watanzania, uhai wa shirika Unaimarika zaidi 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 na zaidi. Kwa hiyo Watanzania pamoja na majirani zetu wa Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, DRC, Congo na Rwanda wategemee tutakuwa tunasafirisha mzigo kwa kiwango kikubwa sana mara baada ya reli hii kukamilika.
Kwa jumla nachoweza kusema tu kwamba Watanzania pamoja na majirani zetu Burundi, Kongo pamoja na Uganda waje Tanzania kupitia bandari hii ya Dar es Salaam, ambapo sasa huduma zetu za reli sisi zinafanya kazi katika kiwango kizuri sana kwa sasa hivi, kwa sababu kwanza tumepata injini mpya na behewa zinatembea vizuri, kunakuwepo na hakutakuwa kunakuwepo hamna ucheleweshaji wa mabehewa na turnaround yake, yani ni kwamba mzunguko wa mabehewa kwa ujumla ni mzuri.
Naam mtazamaji, haya ndiyo matunda ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameamua kuandika historia kwenye nchi yetu ya kutujengea reli mpya na ya kisasa ya Watanzania. Hapa ni kazi tu.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, kama tunavyojua hadi sasa ujenzi wa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro umefikia asilimia zaidi ya 20 mpaka sasa. Katika ujenzi huu wa reli mpya pia unaambatana na ujenzi wa madaraja makubwa yatakayopitisha treni hiyo kwa juu. Mtazamaji, inaweza ikawa ni katikati ya mji au nje ya mji. Miongoni mwa madaraja hayo makubwa ni pamoja na daraja hili linalojengwa kutoka station kuu ya Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo. Daraja hili mtazamaji, linatarajiwa kuibadili sura ya jiji la Dar es Salaam, kwani inaaminika kuwa likikamilika litakuwa kivutio kwa wengi. Ujenzi wake hadi sasa unakwenda vizuri, ambapo hadi kufikia sasa ni nguzo 46 kati ya 102 zimejengwa katika daraja hilo. Nimefanya mazungumzo na mhandisi mshauri mwelekezi msaidizi ambaye tumezungumza naye mengi kuhusu hatua mbalimbali za ujenzi huo.
Na kwa kweli kwa kuangalia kwa muda ambao umebaki na zilizobaki 102 ni spidi kubwa kwa saizi, anaweza kumaliza on time. Tukiongelea hili daraja kama hili daraja. Yes. Na kwanza hapa mnavyoona hii ni pier head. Pier head kazi yake ni kubeba bimu ambazo bimu inabeba mzigo wa juu. Hii pier head hiyo inaona inaitwa pier shaft ambayo ni nguzo kuu ambayo inashusha mzigo toka juu inapeleka kwenye pile cap, ambayo pile cap chini yake inabebwa na piles ambazo zinashuka chini kwa urefu wa, kutokana na hali ya udongo ulivyo inategemea sehemu zingine mita 30, sehemu zingine 22. Kama udongo mgumu pile zinakuwa fupi, kama udongo ni mlaini pale basi zinashuka chini zaidi. Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa tuna nguzo 46.
Yes, mpaka sasa tuna nguzo 46.
Na nyingi zimebaki maeneo gani kujengwa? Nyingi ambazo zimebakia.
Nyingi kwa sasa zimebaki maeneo ya stesheni ambako ndo wameruhusiwa kuingia saizi kwenda kuanza kufanya kazi. Mkienda maeneo ya stesheni kule mtaona saizi wameanza wanaweka mashine za pile zile kubwa zinaanza kuchimba borings kwenda chini, zina drill, tunamwaga zege na bado tunaingia ndani kutengeneza stesheni ya Dar es Salaam hapa ambayo itakuwa nzuri sana.
Mtazamaji, kama unavyofahamu kwa sasa shirika limeendelea na mchakato wake wa kuwapika vijana ikiwemo kuwapa mafunzo ya vitendo ili pindi tu mradi huu utakapokamilika wawe sehemu ya uendeshaji. Mafunzo ya kundi la pili la vijana mbalimbali kutoka vyuo na ndani ya shirika wameanza kupikwa kujiandaa na mradi huo. Elifadhili Solomoni ni msimamizi wa utumishi na utawala ndani ya shirika la reli ambaye anazungumzia kuhusu kuendelea kwa mafunzo hayo.
Na tulianza awamu ya kwanza ya vijana karibu 30 na tunavyoongea wako wanaelekea site kwa ajili ya kwenda kufanya kazi na mkandarasi. Tuwashukuru sana wenzetu wa ERB kwa programu yao ya SEAP ambao wanachukua vijana na kutuletea. Vijana ni wazuri kutoka vyuo vikuu, wanatuletea, tunawapa induction kidogo na mambo ya reli, then wanakwenda kujifunza jinsi ya kufanya hizo kazi. Tushukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Wananchi Tanzania kwa sababu wametuletea takriban wafanyakazi au wanajeshi 57 ambao tunao hapa kwenye mafunzo haya, na hao nao wanakuja kuunganisha nguvu kwa ajili ya miradi yetu hasa miradi ya SGR. Kwa hiyo mafunzo yataisha Jumamosi hii na hao wote wataungana na wenzao watakwenda kwa ajili ya shughuli za mradi. Kwa hiyo tuko vizuri na TRC inakwenda mbele kwa sababu miradi hii Dhamana kubwa sana kwa Tanzania.
Habari njema ni kuwa serikali imeridhia ombi la shirika la reli nchini kuwaomba askari jeshi kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania TPDF wenye taaluma mbalimbali ikiwemo ujenzi na mawasiliano kujumuika kwenye mafunzo hayo. Wanajeshi wenye taaluma ya uhandisi wapatao 57 kutoka Jeshi la Wananchi wameanza kushiriki mafunzo hayo, lengo likiwa ni kuongeza ujuzi na ufahamu wa reli kwa kina. Engineer Faustin Kataraia ni meneja mradi ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida, ambaye pia alimwakilisha kaimu mkurugenzi wa miundombinu ya reli katika ufunguzi huo wa mafunzo ya pili.
Kwa jana tuliweza kufungua mafunzo tunaita induction course. Mafunzo haya ni maalum kwa maana tunapopokea wafanyakazi wapya, kama ulivyoona mwenyewe kwamba tumepokea wafanyakazi 57, wahandisi wa vitengo mbalimbali, wahandisi ujenzi, wahandisi wa ishara na mawasiliano, wahandisi wa mitambo. Tumepokea hawa kutoka katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania au TPDF. Hawa wamekuja kuongeza nguvu katika mradi wetu wa standard gauge. Katika hali ya kawaida na kwa niaba ya mkurugenzi wa miundombinu nilifungua yale mafunzo. Hawa watu tumewaomba kutoka Jeshi la Wananchi ili waweze kusaidiana na wahandisi wa ndani waliopo katika kipindi hiki chote cha ujenzi wa mradi wa standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Makutupora, lakini na vipande vingine vitakavyofuata kutoka Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza na Isaka kwenda mipaka ya Rwanda na Burundi. Hawa watu watatusaidia sana, na yamkini ikipendeza wanaweza pia hata wakaendelea kuwa wataalamu wetu wa reli kwa upande wa ujenzi. Katika mafunzo haya tumeunganisha wanajeshi pamoja na wafanyakazi wetu wapya ambao vijana wametoka kwenye vyuo vyetu vikuu na vyuo mbalimbali vya ufundi, vijana ambao ni wahandisi, lakini pia na ambao si wahandisi, watu ambao ni wachumi, watu wanaohusika na mambo ya ardhi, watu ambao tunaita quantity surveyors, watu ambao tunawaita surveyors au wapima kwa Kiswahili. Kwa hiyo mjumuiko huu wote tumewaweka pamoja, kuwafundisha kwa pamoja, kwa maana ya kuwapa mwelekeo wa reli. Reli ni kitu gani? Ni induction course. Wajue tunaposema TRC tuna maana gani, wajue shughuli zetu ni zipi, na wao tunawategemea wahusike vipi katika shirika letu la reli. Katika mafunzo yale tutawafundisha namna ambavyo reli msingi wake mkubwa ni kutoa huduma ya usafiri kwa binadamu na mizigo. Hata kwa baadaye tunaweza kusafirisha hata wanyama. Kama utakavyokuwa umeshasikia kwenye historia zetu mbalimbali ni kwamba hapo zamani tulikuwa tunasafirisha hata ng'ombe, tunaleta kwenye mnada wetu wa Pugu. Huduma hii tunaweza tukarejesha pia ili kuwasaidia wafugaji wetu walio katika mikoa ya Shinyanga, Dodoma na kanda ya Ziwa na hata kutoka kusini mwa Tanzania kupitia reli yetu ya Kilosa kwenda Mikumi, ili tuirudishe huduma hii. Kwa hiyo tuna huduma zote hizo, mizigo, binadamu, na baadaye tutaweza kufikiria hata kurudisha huduma ya kusafirisha wanyama. Na katika hali hiyo ni pamoja na ni huduma, tunafanya biashara. Kwa hiyo kila mfanyakazi wa reli tunamwelekeza kwamba ajikite kwenye biashara hii hapa na huduma hii hapa ya kusafirisha watu wa Tanzania wanaoenda kwenye shughuli zao mbalimbali na mizigo ya ndani ya nchi kutoka bandarini kwenda ndani ya nchi kwenda nchi jirani za Rwanda, Burundi, Uganda na DR Congo na hata nchi zingine, lakini pia hata kutoka katika nchi hizo kuleta bandarini kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi na kutoka ndani ya nchi kusafirisha nje ya nchi, na hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye sera ya viwanda na uchumi wakati wa nchi yetu. Kwa kweli bila reli, nilijaribu kuwaelekeza kwamba bila reli hatuwezi kufanya kitu chochote kwenye sera ya viwanda, tutakuwa tumerudi nyuma. Lakini tukiwa na reli imara, kwa maana standard gauge, Lakini pia na hii reli yetu ya zamani utagundua kwamba tunaiboresha kupitia mradi wa World Bank wa TIRP. Tutaweza kuhudumia viwanda vyetu ambavyo viko vinajengwa kwa kasi katika nchi yetu.
Injinia Kataraia ameongeza kuwa mkakati uliopo ni kuhakikisha kwamba Tanzania itakapozindua treni yake ya kwanza, basi waendeshaji wote wawe ni Watanzania. Hivyo huu ni mpango wa kuwajengea uwezo kwa kuwa watashiriki mafunzo ya ndani na nje ya nchi.
Lengo kubwa la semina ile ni ambayo inaendelea kwa muda wa siku 5 ni kuwaelekeza hawa vijana kwenye kujua kazi hizi za standard gauge, kwa maana ya kujenga reli, kwa maana ya kuihudumia maintenance, kwa maana ya kuendesha train zetu wenyewe tutakapokuwa zimeanza kutembea. Tunategemea mwakani mwisho wa mwaka ujao tuzindue kipande cha Morogoro Makutopora. Tunataka tunapokizindua wataalamu wetu wenyewe waweze kuendesha hizi train na waweze kuzitengeneza na waweze kutengeneza njia ya reli, waweze kutengeneza madaraja, miundombinu ya madaraja, waweze kuhudumia umeme uliopo, waweze kuhudumia ishara na mawasiliano, nyaya zake zile zitakazokuwepo bila kulazimika kutegemea watu wa nje. Ndio maana tumeamua kuleta wataalamu wetu kutoka Jeshi la Wananchi na tumeleta vijana wengi wazuri kutoka kwenye vyuo vyetu vya ndani ili tuwafundishe waive. Tutawafundisha ndani na tutawafundisha nje ya nchi ili yamkini tunapomaliza hii miradi tuendeshe sisi wenyewe, lakini na baadaye tuweze kujenga reli zetu wenyewe. Hata vipande vidogo vidogo tunavyotaka viende Singida, labda viende Mpanda au viende wapi, na sisi tuwe na uwezo sasa wa kujenga sisi wenyewe.
Injinia Kataraia amegusia kuhusu kujengwa kwa kiwanda kingine cha utengenezaji wa mataluma ya zege ambacho kitajengwa katika kambi ya ujenzi ya Kilosa mkoani Morogoro.
Baada ya kiwanda hiki ambacho tumejenga Soga, ambacho kimeshaanza kazi, na wewe mwenyewe ni shuhuda kwamba kiwanda hiki kimeshaanza kazi na mataruma yameshaanza kutandikwa kwenye reli, na reli umeona zimeingia, muda sio mrefu tutaanza kutandika reli pia. Bado tutakuwa na kiwanda kingine kama hicho cha mataruma kitakachojengwa eneo la Kilosa kwa ajili ya kuzalisha mataruma ya kutosha kipande cha pili kutoka Morogoro kwenda Makutopora. Viwanda hivi kama nilivyosema hapo mwanzo ni juhudi pia za makusudi kuhakikisha kwamba tunazalisha wenyewe mataruma haya, na baadaye vitabaki kimojawapo katika hivi kitabaki ni viwanda vyetu kwa ajili ya matengenezo yetu madogo madogo na hata kujenga njia zingine za standard gauge bila kutegemea watu kutoka nje.
Mtazamaji, kwa mujibu wa takwimu za mwisho wa mwezi wa saba katika taarifa ya mradi, mradi umekwisha ajiri wafanyakazi 4328 huku 3830 wakiwa ni Watanzania.
Na kwa takwimu zetu za mwezi wa saba, mwisho wa mwezi wa saba, tayari mradi umeshaajiri watu 4328. Hawa kati ya hawa Tanzania ni 3,000 na kama mia tisa na mia tisa. Katika hawa Tanzania wafanyakazi 3791 ni wafanyakazi wa ajira za kawaida hizi, fundi mwashi, operator, sijui mjenzi, mchomeleaji, rubber fixers. Lakini kati ya hao pia wafanyakazi karibu 149 ni wale sasa officers, tunasema engineers, watu wa ardhi, watu wa mazingira, wote wameajiriwa na mradi. Na kambi zetu kubwa sana ziko Soga na Ngerengere. Kwa hiyo hawa wote, kwa mfano hawa watu 149 niliowasema, hawa wote ni kama vile wanafanya kazi, lakini pia wako shuleni wanajifunza kazi za mkandarasi, wanachukua teknolojia mpya, tunasema knowledge transfer. Lakini katika yote hayo lengo ni kwamba mwisho tunapokabidhiwa mradi tuwe tuna watu ambao tayari wana ujuzi wa kumaintain njia na kuoperate matreni ya umeme na vitu kama hivyo.
Mtazamaji, wakati mafunzo haya yakiendelea, shirika la reli limeandika historia kubwa baada ya kuzindua nembo yake mpya ambayo inatambulisha uwepo wa TRC mara baada ya kuungana kwa TRL na RACO.
Naomba tushirikiane wafanyakazi wa Shirika la Reli Tanzania pamoja na wananchi wa Tanzania kwa ajili Ya kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu anaonyesha juhudi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania pamoja na urithi wa wananchi wa Tanzania.
Uzinduzi huu umefanyika katika makao makuu ya shirika la reli nchini Tanzania TRC na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi mkuu wa TRC, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TRC na mgeni rasmi ambaye alikuwa naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye. Kabla ya kufanyika uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kadogosa alizungumzia mipango ya shirika hilo ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar hadi Isaka pamoja na shirika kuongeza mapato.
Taswira ya reli kwa maana ya RAHACO na TRL, na sasa hivi tumekuwa na TRC kupitia sheria namba 10 ya mwaka 2017. Lakini vile vile ukiacha tukio la kuunganishwa, lakini vile vile ni mwaka ambao tumeona maendeleo makubwa sana, miradi mingi ikifanyika katika shirika letu. Na kwa kusema tu mradi wa kwanza ambao pengine ni vyema nikaelezea ambao ndio unaonyesha taswira kubwa ya shirika letu ni mradi huu wa ujenzi wa reli ambao tunaanzia Dar es Salaam kwenda Morogoro, alafu Morogoro Dar es Salaam. Kwa kipande hiki cha Dar es Salaam Morogoro mpaka sasa hivi tumeshafikia karibu 22%, zaidi ya 22%. Na tunaendelea vizuri sana. Na ni tukio kubwa katika historia ya shirika letu. Na kikubwa zaidi katika mradi huu, serikali ndiyo inayogharimikia mradi huu kwa kodi za wananchi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, tuna mradi mwingine wa pili ambao unahusiana na ukarabati wa njia yetu ya sasa hivi. Na ni mradi mkubwa kwa sababu unagharimu karibu dola milioni 300. Na lengo kubwa la kufanya hivi ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba njia tulionayo wakati tunaendelea na ujenzi huu iweze kupitika. Kwa sababu ukiangalia kwa maana ya kwamba njia ambayo inatuunganisha kwenda Tanga, kwenda Arusha na sehemu zote ni njia tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo itachukua muda kidogo wakati ujenzi unaendelea au kutakapoisha, ili tuweze kuhamia kwenye njia mpya. Kwa njia tulionayo tunahitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mradi wetu ambao tunaendelea mpaka sasa hivi, kwenye vyombo vya habari nafikiri utakuwa umejionea mwenyewe kwamba tuko kwenye hatua mbalimbali, lakini tukio kubwa ni kuwasili kwa reli zetu, reli ambazo zitatumiwa kutandika nini? Kutandika reli yetu ya kisasa. Ninapozungumza sasa hivi reli zinasafirishwa kutoka bandari kwenda Soga kwa ajili ya kuanza utandikaji ndani ya mwezi huu. Na reli hizi zinatoka Japan. Na nizungumza hili kwa sababu kuna mkanyagiko wa kutofautisha kati ya reli na mataaluma. Watu wanasema mataaluma yanatoka nje. Mataaluma hayatoki nje, mataaluma yanatengenezwa hapa hapa kwetu Tanzania.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TRC Profesa John Kondoro amewahakikishia wafanyakazi wa shirika hilo kuwa pamoja na shirika kufanya mabadiliko, lakini hakuna atakayeachwa.
Lakini pia nipende tu kusisitiza na kueleza tena watumishi wa reli, wa TRL, lakini wa RAHACO kwamba pamoja na kuunganisha mashirika haya, watumishi wote watabaki, hakuna ambaye atapunguzwa kutokana na kuunganisha mashirika haya. Kitu ambacho kinaendelea ni kuhuisha watumishi waliokuwa TRL na walioko RAHACO ili kusudi waingie katika mfumo mpya au mfumo au muundo mpya wa shirika la TRC. Na kwa sababu katika mashirika haya mawili kulikuwa na wakurugenzi na mameneja katika ngazi mbalimbali pote, hicho kinapelekea sasa hivi tuweze kuwa na utaratibu kama alivyozungumza mkurugenzi mkuu kwamba nafasi zile tumetangaza, na baada ya kutangaza sasa wote katika upande wote TRL na RAHACO wameambiwa waombe ili kusudi tuone wale ambao wanaweza kuingia katika nafasi mbalimbali za ukurugenzi na umeneja. Lakini hata wale ambao hawataweza kufiti kule bado wana nafasi katika kulitumikia shirika letu la reli katika ngazi mbalimbali.
Ndipo ulipofika muda wa naibu waziri kuzungumza, ambapo pamoja na mambo mengine amelipongeza shirika kwa kufunga mianya ya upotevu wa mapato, huku akilitaka sasa shirika hilo katika kipindi kijacho liweze kutoa gawio serikalini.
Tunataka majengo yaonekane mazuri kuanzia hapa makao makuu mpaka mikoani, na ikiwezekana sasa ule mkakati tulionao wa kuanza kuimarisha magenge nao uanze mara moja. Tunahitaji treni yetu iendelee kuwa salama kwa matumizi ya Watanzania na wadau wetu na nchi za nje. Isitokee mahala ambapo treni inakwama tusipate taarifa kwa wakati. Lakini vile vile niwapongeze sana viongozi kuanzia mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji na management kwa kuhakikisha mmebana mianya ya upotevu wa mapato. Ni kweli kwamba sifa ya shirika letu la reli hapo nyuma kidogo haikuwa nzuri, kulikuwa kuna upotevu mwingi kweli wa mapato, lakini kwa uongozi wenu imara na ufuatiliaji wenu, serikali imeona kwamba kuna kitu mnakifanya. Niwapongeze sana. Tuna nia ya kuhakikisha wafanyakazi wa RAHACO na TRC wote wanabaki kwa sababu tunawahitaji kutokana na uzoefu wenu. Lakini pia niwaambie kwamba hatutavumilia ujanja ujanja ule uliopita huko siku za nyuma. Ujanja ujanja tutaung'amua. Tuna watu wanafuatilia ujanja ujanja, na atakayegundulika hatutakata masaa 24 bila kuhakikisha tunashughulika naye. Tunaitaka TRC mpya yenye mambo mapya inayoleta faida kwa serikali. Haiwezekani mashirika mengine yanapeleka gawio alafu TRC kila wakati mnapiga piga kona. Tunahitaji gawio sasa liende serikalini tulione kutokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali.
Naam mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika uzinduzi wa nembo mpya ya shirika la reli. Naam mtazamaji, hapana shaka umefurahia kipindi chetu ambacho kiliangazia mambo mbalimbali kuhusiana na shirika letu. Lakini kwanza umeangalia kuhusiana na ujio wa reli, pili umeangalia kuhusiana na maandalizi ya kuwapikwa vijana, ambapo zaidi ya vijana 120 wameanza kupikwa kujiandaa na miradi hii mikubwa ya shirika la reli, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge pamoja na uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar mpaka Isaka. Kwa niaba tu ya ofisi ya uhusiano ya shirika la reli Tanzania, mimi ni Beni Mwanantala. Asante, tukutane tena wakati mwingine.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu.